Mimi najua tena sina maswali na umwagilia moyo. Bro, tena Wasafi bro. Wasafi.
Nini shida? Unahisi kule
Somo unaambiwa havina vyolika, havina vyo kuna kukaya. Somo chihambi hambe chikabida mpino.
ndio nini hiyo?
Chihambi hambe chikabida mpino.
Lugha gani?
Unaambiwa she kipya, yani kipya, kipya shehe. Chihambi hambe ni kipya.
Hicho na kabla
Kimakonde somo hicho. Halo.
Kigoma mpaka
Yaani unaambiwa somo jidekedele. Jidekedele, yankoya jidekedele, yani jidekedele jiachie. Yaani maisha haya usikae na vitu kuna roho. Yaani ujiachie tu. Yankoya jidekedele.
kwani kuna mtu anakaa navyo kwenye roho?
Jidekedele. Eh?
Kuna mtu ambaye anakaa navyo kwenye roho?
Halo, kuna watu na vitu. Yaani kwa kweli ukiwa mnafiki sio nzuri. Mungu anakuweka wazi sasa. Yaani Mungu anakuhuzunisha sasa. Yaani kumtukana Diamond, kuwatukana watu vibaya. Yaani Mungu leo anakuweka wazi sasa. Haya, hapa. Yaani Makonde na akili kweli kweli. Na Makonde na akili wajanja unajua. Na wakwambia yankoya jidekedele. Tik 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 yankoya jidekedele. Habina bulika somo, chambi ambi somo. Sikabida mpindo. Haya.
Issaazam Kigoma na Mtwara vipi? Imekuwaje umejua Kimakonde?
Mke wangu Makonde. Mke wangu Makonde.
Anakufundisha.
Lazima nifundishe. Yankoya jidekedele. Tip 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 tip.
Hivi mke wako anampenda sana Harmonize?
Sijui.
Ndugu yake?
Hajawahi kuniambia.
Anamsupport?
Hajawahi kuniambia.
Muziki nini?
Hajawahi kuniambia. Mke wangu mtu sana wa dini. Mawaidha, kaswida ndio mpenzi wa vitu hivyo.
Kwa mfano sometimes unavyomzungumzia kama hivyo kufika kwamba mbona mtu
Hapendi asma aska. Isa muziki haramu, muziki haramu. Mke wangu hapendi muziki, asema haramu, haramu.
kumbe Harmonize ni shemeji yako?
Inawezekana za ndani. Inawezekana za ndani lakini yani sisi wa Makonde sisi wa Makonde, sisi ni wa kweli.
Shemeji yako kweli.
Hala, sisi wa kweli. Na hakuna Makonde fala. Nisikilize mimi. Ukuta Makonde fala huyo, basi Mungu anamzunisha. Wa Makonde wote sio waoga somo. Haya.
Kumbe unafundishwa Kimakonde mradi wewe unamuelewa anavyoviongea jukwaani.
Havina bulika somo chiambia misomo. Wakukaya somo, wakukaya somo. Kuyo somo, kuyo kuyo somo, kuyo somo, kuyo.
Kuna remix ambayo imetoka ya Harmonize na Kontawa. Kuna vitu ambavyo amevimba mle ndani ambavyo watu wanavijaji kama amewasema tena watu wa Wasafi, amemsema Sallam SK, lakini pia ameongea maneno ambayo yanaonekana kabisa analaumu kwamba kuondoka kwa Akili na Chidi kumesababishwa na Wasafi, lakini pia hata Angela alishikiwa akili na watu ambao wanafanya kazi karibu na Wasafi na ndio maana pia akaondoka. Hizo ni lawama ambazo amezitoa kwa nyimbo yake.
Tusiongee sana kumpa kichwa sana. Kwanza tusimuongelee, ila nikupe mfano hai. Kwamba uwezi kuishi. Nishaongea maneno miaka yote. Uwezi kusurvive. Si msanii, si bongo movie, si chawa. Uwezi kusurvive bila kuiongelea Wasafi. Uwezi kusurvive bila kumwongelea SK. Uwezi kusurvive bila kumwongelea Platnumz. Uwezi kusurvive bila kumwongelea Tale na Mkubwa Fella. Ili utrend, ili watu wakuongelee, ili watu wakujue, lazima wagusi Wasafi. Lazima utamwongelea Madangote, utamwongelea Esma, utamwongelea Issaazam, utamwongelea Juma Lokole, utamwongelea Aristote, utamwongelea Baba Levo. Yaani Wasafi ndio umeshikilia mji. Kubali kataa.
So unataka kusema kwamba
Na kuna baadhi ya redio ili utrend lazima play nyimbo ya Wasafi ndio ucheze upost utrend. Hakuna, no doubt. Kama uwezi kuanzia leo usiposte nyimbo ya Wasafi ukacheza.
unapotea, watu wasikize redio.
Mimi najua tena sina maswali na umwagilia moyo. Bro, tena Wasafi bro. Wasafi ndo ni mji wao.
Kweli kama kweli Harmonize
Huwezi kukaa bila kuiongelea Wasafi.
kweli alivyoviimba ni kweli
Lakini ukiwa una familia, ukiona familia yako inaanza kukimbia, we baba jiulize mara mbili. Aidha una mapungufu gani kichwani hao ndani ya mwili wako.
amechokoa chokoa wasanii wa watu wameondoka.
Watoto, ukiona watoto wanakukimbia kwenye nyumba, jiulize mara mbili baba.
Si sababu yenu nyinyi anavyozungumza, nyinyi ndio mmewalaghai.
Shehe, mtoto akai kwenye njaa. Huo kesi unaongea nawaambia watu.
Country boy, Akili na Chidi.
Huo naambia kesi watu. Kesi naambia watu kwamba ukiona we ni baba na kwenye ubaba wako Umekaa kabisa, umeplani mambo yako. Kaa ukijua, ukiumwa, ukicheka, ukifanya nini, lazima tupate hesabu za baba.
Hesabu za baba.
Yaani baba lazima upate pale kodi ya meza. Kwa hiyo sisi kuona kodi ya meza ya baba ni lazima. Ukiona baba anakimbia nyumba, ujue baba hana hela. Baba anakimbia watoto, baba anafukuza watoto, maki baba ana muhaho. Baba kafulia. Ndio maana nimekwambia hapa, Wamakonde wana akili sana somo. Yaani ushasikia yanko jidekedele, yaani jiachie. Havina avyolika, havina avyo kuna kukaa somo, jihambi hambi somo. Yaani kama kipa ni kipa. Dogo ni mpya yule, kazi za wakubwa hizi. Hizi kazi za wakubwa, yule mpya yule. Hawezi kazi za wakubwa. Ndio maana kuna wanangu wa Makonde wanampenda Simba. Wana akili timamu Makonde. One love sana wanangu Makonde. Wakali yako one love sana. Mna akili timamu. Najua sana. Simba huyo yankoya jidekedele. Ti ti ti. Diamond huyo yankoya jidekedele. Pa pa pa. Wasafi hiyo yankoya jidekedele. Ti ti ti. Somo chihambi hambi Wasafi. Chihambi hambi somo tena mbio. Somo havina avulika somo. Hala. Hala. Vitu vya kizungu bwana wewe. Yaani Wasafi ndio kila kitu.
Sasa unamwonaje kwenye mziki wake kama hela hana?
Mungu amjalie. Mungu amjalie apambane, ndio maisha yalivyo. Sisi tunampenda sana lakini Mungu anampenda zaidi.
Okay, Baba Levo bwana ndani ya Dubai.
Mwamba. Mwamba. Malizia Baba Levo mwamba.
Maswali okay, mwamba kama unavyosema.
Dadeki.
Lakini maswali yamekuwa ni mengi. Baba Levo kapelekwa na nani Dubai?
Na hela zake.
Wakina Issaazam, wakina H Baba, wakina nani? Kwa nini hawaendi kaenda Baba Levo?
Mimi na Dubai nakwenda nishasahau mara 70, mara 20. Na nashukuru Mungu. Hoteli zote zile mimi nishakaa. Sasa leo na post kama kuwaonyesha tu. Sasa nitarudia kupost. Kama ile ya pazia nilipost nikiwa China. Nisha post ile pazia. Ile pazia hivi nilipost. Nitapost tena, nilipost 2015. Kwa hiyo Baba Levo ni vizuri kuelezea watu na tumefurahi sana. Mtu ambaye bado hajasafiri safari kubwa ya nje ni Mwijaku. Mungu amjalie apate safari kubwa ya nje. Naye apate sasa hivi Baba Levo akirudi hapa kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya. Tayari akili ishakuwa sasa, kishaona dunia. Na Mwijaku siku akisafiri na yeye atajua kwamba kuna watu akiwaona hapa sio kuwasifia sana. Akiona. Kwa hiyo sisi tunamsifia Simba sababu Simba anajua ana maajabu. Ndio maana naambiwa usi una bouncer. Una bouncer una nini? Unalindwa una kitu gani? Umetia bouncer shehe, unamiliki shilingi ngapi? Simu yako na cheni yako ni bei gani? Bouncer wa nini sasa? Kwa hiyo Simba ana haki ya kutia bouncer sababu ana mali nyingi ambazo akitembea amevaa. Kwa sasa tumefurahi sana Baba Levo kutupa heshima kubwa sisi kama vijana wake Wasafi. Na Baba Levo ni mtu ambaye anaongea, anakugusi, ukiumia umia wewe, lakini kishaongea.
Anapiga picha kila sehemu, utasema mbona mshamba huyu? Kila kani yeye ni picha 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 picha.
Ndio sasa wewe unasema Baba Levo mshamba, umeenda wapi?
Sasa watu sio wanasema hivi.
Huyo mtu kaenda wapi?
Eti unakuwaje hata ukienda bafuni unapiga picha?
Ile hoteli Baba Levo alolala